Sasa vipi hali?
Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Mnyama Sunderland the only one.
Ndio sisi hapa tunatetea ubingwa wa miaka iliyopita.
Anawanogesha.
Naam.
Arusha ikoje kwanza hapa?
Arusha bako fresh. Amani kabisa.
Pie. Leo mmeletewa mchezo hapa.
Yes, tuko hapa.
Mnyama amekuja hapa. Pengine mnategemea makubwa, lakini niambie kwa upande wako wewe nini unategemea cha mno?
Kwa mimi kutokana na game ilivyo na Simba ilivyo, kwetu tuna majeruhi mawili, golikipa na Shemaron. Ila tunajiamini sisi kama washabiki na kikosi chetu tunakiamini. Tuna uhakika hapa kushinda goli 2 na kuendelea. Kwa hiyo tuna uhakika sisi kama wana Simba ambao tunajiamini kwa vyovyote vile tuko vizuri.
Bana kosi huyo naye sio kipolepole huyo.
Kocha nimemwona game ya Namungo amecheza na Dodoma Jiji, tumeona kazi zao wanazozifanya. Ya game ya Namungo ilikuwa ngumu. Na sisi hapa kutokana na mfumo uliotumia tutabadilisha mifumo yetu kama Simba ni timu kubwa sana. Na ni timu ambayo inaaminika Afrika Mashariki na Afrika na Kati. Kwa hiyo timu kandogo kama yetu kusumbua, tunapiga tu hapa.
Azam mwenyewe hapa kakiona cha mtema kuni hapa. Ndio kuondoka na alama tatu hapa Azam FC.
Azam kadogo tukishindwa kunoka kwa uzembe wao wenyewe. Sababu Azam timu kubwa, Coast ni timu ndogo kwa Azam. Hata kwa historia ni timu kubwa, ila kwa uwezo wa uwekezaji yes, ni timu kubwa Azam.
Uwanjani.
Ila tu wako ugenini, wameshindwa wenyewe kujiamini, wakatokea hivyo.
Unaona kweli mnyama akienda kuchukua ubingwa ligi ya NBC kwa hizi mechi mbili mbele ngumu, ukimalizana hapa mtani wako anakuja tarehe 8.
Asa brother, mpira unachezwa uwanjani, wala sio mdomoni. Sisi tusubiri tu tarehe 8 itakapofika.
Ndio.
So wataona wenyewe kazi itakayofanyika. Waone historia kwamba kushinda goli 2 3 4, sasa tuangalie huko, mpira unabadilika bro. Kazini agizwe mtoto. Tunaamini Yanga atakufa, Kwese yeye anakufa, na usipoangalia ubingwa tunachukua kama kawaida.
Sasa
Yaani pasipoangalia ubingwa mnachukua kama kawaida.
Na maana yangu fanya hivyo, kusema hivyo sababu mpira ni ushindani. Maana usipoangalia ukifanya makosa mzako anakuadhibu. Kwa hiyo unaweza kufanya makosa Simba katuadhibu. Wakilegea tunawatwanga tu hata goli 2 3 fresh.
Yeye mwenyewe kashazoea kuwapiga 5, kashazoea kuwapiga 2. Wanaona nyinyi kama vibonde wenu tu.
Nani?
Yanga.
Yanga? Hamna, hiyo ni historia. Sisi tushapiga goli 5 bia 2010.
Yaani anaona kama vibonde sasa hivi.
Tushapiga goli 4, tushapiga goli 6. Hiyo ni historia. Tunaangalia aliyopo sasa.
tutambi
Yanatutambie.
Ndio.
Kwa kawaida tu.
Kwa hiyo unawaka kupata matokeo mbele ya Coast, unawaka kupata matokeo mbele ya Yanga.
Kwa kweli nisipopata leo matokeo, asenda tutajilaumu wenyewe sababu game ishaisha hii. Wewe unaona wenyewe wanapita hapa na gari wanafunga vioo hata kujamaa hujiamini.
Kumbe sasa hizi hapa.
Sasa wanapita hapa sasa hivi hapa na basi. Muda kidogo tu amepita, hujawaona?
Wamekuja kufanya nini hapa?
Hapo tu watajua wenyewe, wana mambo yao.
watajua wenyewe.
Wenyewe amwazi, amhofu.
Hatuwazi hilo, hatuogopi.
Hata wakilala humo.
Na fresh tu.
Tunaombea Mungu,
Wamechinja mbuzi.
Tena ngoja
tunaombea.
Ile bwana wanasema kaka hapa.
na
Unasema ile msipata matokeo?
ase usipata matokeo ya jilaumu mwenyewe sababu najua game imeshaisha.
Na uhakika.
Na uhakika.
Kwa wale wa kubeti tunawapa goli 3 na mpe Simba ashinde.
Wale wenzetu wa kubeti kama tena mizigo waweke tu.
Tunampe Simba goli 3 na ashinde.
Kwa uwanja hapo ndani unaweza kucheza mpira.
Baya ubwela mzee.
Au uwanja si kwetu kabla hawajaanzisha hiyo timu, sisi tumesema cha kuja kucheza hapa, sio wageni.
Baya ubwela huo.
Tumecheza FA finali, tumefanya hivi. Vitu vingi tushafanya wewe uwanja. Sio mgeni kwetu. Kidogo ingekuwa huko mikoani mingine huko kama Sumbawanga huko ndo mbara hujaenda enda sana.
Mara ya mwisho tumepiga mtu 8. Mwambie anajua.
Mara mwisho wanajua chofanywa hapa. Kawaida tumepigwa nani hapa?
Sawa sawa. Bwana sawa, ndugu yangu vipi bwana?
Bwana poa, mambo vipi?
Geuze kofia kidogo ili usipate kivuli mbele hapa.
Uhakika.